Ni shairi lenye mada PK Salasya, the man to watch in Western Kenya. Ukisikia jina Salasya, unamkumbuka yule simba wa Mumias East. Kiongozi kijana Salasya, maendeleo principal pale Mumias East. Akia Mungu unapendwa Salasya. Toka Western hadi kwetu Kitui Mwingi East. PK Salasya, the man to watch in Western Kenya. Madaraja na barabara umeunda tu vizuri. Mfano River Lusumu Bridge sasa iko imara. Bumini twasafiri kama matajiri. Kwa maendeleo Salasya umepima dira. Toka Khaimba, Ishakhulu hadi Mukhalari. PK Salasya, the man to watch in Western Kenya. Umeshika masomo mkono, modern toilets, bursaries na madarasa. Wakulima umeunga mkono wa miwa na mazao mengine kisasa. Nyumba wajengea wakaazi kama hino. Naona ukiwa gavana sasa. PK Salasya, the man to watch in Western Kenya. Talanta kwetu vijana. Umetushika vyenye mlishika basketball huko Rwanda. Si modeling, si tournament kwetu vijana. Akia Mungu Salasya we ni kimonda. Your slogan, it's possible you can make it. Nakubaliana nayo inda. PK Salasya, the man to watch in Western Kenya. Mwisho, Honorable PK Salasya, wewe si avocado. Hakika wewe ni tough precious stone. Huwezi finywa na yeyote, we ni komando. Mumias East, tulindeni this big stone. Imagine Salasya hawezi ingia Tindo. Hakika it's real fun being led by Peter Kalerwa Salasya. PK Salasya, the man to watch in Western Kenya. Na kama umetoka Mumias East na bado unashuku uongozi wa PK Salasya, kujia Kamote, Kitui, tukugange, wewe uko na shida bana. Ni shairi lenye mada PK Salasya, the man to watch in Western Kenya, ambalo limetungwa nami Francis Kaivilu Malenga wa Nuu Mwingi Mashariki katika kaunti ya Kitui. Shabash.